Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Costa iliyokuwa ikifanya safari zake Mbezi jijini Dar es Salaam na Morogoro imegongana na lori lililokuwa likitokea Morogoro, ajali iliyotokea maeneo ya Jordani Nanenane.
Pale kuna huduma zinaendelea za hospitali.
Kwani kuna mtu ameshamtoa kule? Kuja Morogoro, lakini lori hilo linatoka usawa wa Morogoro kuelekea kuja, inaelekea kwenda huku. Sasa inakokwenda hatujajua bado. Watu walikuwa wengi kwenye Costa, lakini tuliowakuta immediate baada ya kupata taarifa hiyo ni hao watu sita ambao hali yao ni mbaya, wamekimbizwa hospitalini, lakini wabaya kabisa wako wanne. Sasa wenye kuthibitisha amefariki au hajafariki ni daktari, lakini hao wamekimbizwa hospitalini. Wito wangu kwa madereva ni kuwa makini, kuhangaika na spidi ukiwa kwenye barabara kubwa hii kama hii, tuwe makini kidogo. Lakini kwa wamiliki wa magari tuwe na tendency ya kuhangaika kuangalia magari yetu mara kwa mara, maanake inaonekana haraka haraka kuna chuma imekatika inayounganisha kichwa lakini na tela hii ya. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ni ile imekata, pamoja na kuwa polisi wataendelea kutafiti kujua haswa tatizo. Lakini kwa haraka ni hiyo, baada ya kukatika tela hii ika lose control, na wakati huo huo hiyo Costa inayotoka Mbezi kuja Morogoro imekaribia na inakuja kwa spidi kidogo. Hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo niendelee kutoa pole, lakini kwa wale ambao wamekimbizwa hospitalini tuendelee kuwaombea, tukisubiri taarifa ya daktari rasmi kwamba ni wangapi wamefariki, lakini wangapi wako mahututi, na wale wengi ambao kwa kweli walikimbia, yani walishuka na kuendelea na safari zao baada ya ile kutokea.
Watu 10 walioripotiwa kuwepo kwenye Costa hiyo, wanne kati yao hali zao ni mbaya na watu sita wamejeruhiwa na wote wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro.
Ile gari kubwa ambayo ilikuwa ni trailer lililalia lori, lililalia Costa ambayo ilikuwa linatokea Dar es Salaam na kusababisha watu 10 kama kuwa traffic, kuzuiwa kushindwa kutoka ndani ya gari. Kwa hiyo tulitumia vifaa vyetu mbalimbali vya maokozi kukata na kuweza kuwachomoa, na majeruhi 6 walikuwa na hali nzuri, lakini majeruhi 4 walikuwa na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo wote tumewakabidhi kwa ajili ya kupelekwa hospitali na taarifa zaidi tutazipata baadaye.
Ajali hiyo imetokea majira ya saa 3 na dakika 40 asubuhi Agosti 17, 2020 na tayari kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Morogoro ipo eneo la tukio.
Kufuatilia hospitali kujua sasa ni nini kitakachotokea, kwa sababu sisi kazi yetu hapa ilikuwa ni kuokoa na kupeleka kule hospitali. Sasa hivi tumeweza kutoa watu wote ndani kwenye hii Costa, na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba sasa hivi Costa tunaweza kuiweka pembeni, na kinachoendelea kingine ni kwamba ili trailer sasa na lenyewe linasogezwa pembeni ili njia iendelee kutumika kama kawaida. Lakini wakati wote wa shughuli hii ya uokoaji ilipokuwa ikifanyika, tumekuwa tumefanya diversion kwa ajili ya mabasi ambayo yalikuwa yanapitia Old Dar es Salaam Road kwa ajili ya kufanya abiria waendelee na safari. Hicho ndio kilichotokea na ile truck sasa, hiyo Scania, baada ya gari ili trailer kukata njia na kukaa katikati ya barabara, iliendelea na safari, imeenda kusimamia kule mbele na tumeshaipata. Juhudi za kumpata dereva alikuwa akiendesha hilo gari zinafanyika, lakini truck kichwa chenyewe tayari tumeshaipata.